Tupige makofi jamani, tupige makofi. Gari la kwanza limeweza kuondoka. Gari la mbele ya mgeni wetu rasmi. Tuwapigie makofi tafadhali, tuwapigie makofi tafadhali. Gari la tatu. Tuwapigie makofi tena. Tuwapigie makofi tafadhali. Tumpigie mgeni wetu wa heshima makofi wakati akizindua na kuondoa magari haya rasmi yaweze kuondoka na kuanza kazi leo rasmi kote nchini. Gari la tano. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi.
But the co-driver is the commander.
The vehicle, sir, is fixed in a tamper. As you can see, we have the tunnel. It is modified to be able to any size of vehicle capacity. When you look at the size of the vehicle,
Usiwe na wasiwasi. Saa hizi because when you get hurt or you get hurt, sijasikia.
Hivi sasa mgeni wetu rasmi anakuja eneo hili, usalama wake uko imara. Wetu wa heshima, Mola akujalie heri na akuepushie shari siku zote, ukihudumia taifa na ukituongoza. Akujalie Mungu, akujalie nguvu alizomjalia Samsoni na vile vile hekima aliyomjalia Nabii.
It carries 10 officers. So 8 behind, 8 in. We also have a gunner and the launchers. This one we fires almost 75 kilometers for launchers. And then it is turning fuel. It's not automatic, it's turning fuel. It's not in the enemy. Then it's then we have second generation, we have the first one in the service is the VN4. This VN4, but the one we are now repairing, we received spares recently, and this one we worked up to 80%. Maybe within 2 weeks it will be ready for deployment. Performing well, and most of them are deployed, and others we are still repairing them so that we can deploy them. This is no, sir. It has been here for some years. Yes, sir.
Kithure Kindiki, mmiliki wa tuzo la EGH, Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, Bwana Daktari Raymond Omollo, Inspekta Jenerali Huduma ya Kitaifa ya Polisi na Rais wa Bunge la Shirikisho la Polisi, na kuyabariki na viongozi wetu wa dini siku ya leo. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, kwa sababu leo ni siku ya furaha, ningependa maneno. Mgeni wetu wa heshima, hilo limekuwa ni shairi murwa. Hivi sasa mgeni wetu rasmi niweze kumpisha kamanda wa kikosi cha GSU aweze kuendelea na ratiba ambayo imesalia. Niweze kwa heshima na ruhusa yako mgeni wetu niweze kumkaribisha Inspector Jenerali aweze kuendelea na ratiba ambayo imesalia. Welcome, sir. Kamanda wa kikosi cha GSU Bwana Eliud Lagat, mmiliki wa tuzo la EBS, OGW, tuzo la Rais, tuzo la Ushujaa almaarufu Silver Star na tuzo. Bwana Mohamed Ibrahim Amin, mmiliki wa tuzo la CBS, OGW na tuzo yetu cha kijeshi hapa nchini, maafisa wa ngazi za juu kutoka wizara, makamanda, wakurugenzi kutoka. Kamanda wa kikosi cha GSU Bwana Eliud Lagat, mmiliki wa tuzo la EBS, OGW, tuzo la Rais, tuzo la Ushujaa almaarufu Silver Star na tuzo.
Fursa niweze kuwakaribisha wageni wetu wanaoongozwa na Honorable Professor Kindiki. Umejitahidi sana kufanya hile na hiki. Security sector ina run mbio ka za Olimpiki. Ulituliza tusikodhania hapakaliki. Kwa kweli we ni bingwa katika hii sekta ya security. Our CS Honorable Professor Kindiki.